Shantaya rikataliba baba baba. Tumeimba hapa tunasema unaweza Bwana. Tumeimba hapa tunasema unaweza Jehova. Tumeimba hapa tunasema unaweza El Shaddai, na hakuna Mungu kama wewe. Pokea sifa Baba, pokea utukufu Baba, pokea heshima Baba. Tunakuabudu Baba, wewe umetusaidia, wewe umetutetea, wewe umetushindia, wewe umetupa neema, nafasi na kibali cha kuweko siku ya leo ya Ijumaa. Ni nani angetusaidia kama si wewe? Kama si mkono wako na tuseme sasa. Kama si nguvu zako na tuseme sasa. Kama si fadhili zako na tuseme sasa. Kama si huruma yako na tuseme sasa. Umetuhurumia, umetuwezesha na umetufuta madhabahuni pako. Utukuzwe na uheshimiwe Bwana kwa ajili ya maarifa yote uliyoachilia kwetu. Kwa hakika unaweza mwana wa Mungu, unaweza Elikibo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Pigie Yesu makofi huku ukikaa. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwamba ametupa wakati, ametupa neema, ametupa kibali cha kuweko mahali hapa tukiwa na somo letu hili la baraka lenye kichwa kinachosema mimi na nyumba yangu. Nipende kukushukuru wewe ambaye umeshirikiana pamoja na mimi tangu tulivyoanza vipindi hivi siku ya kwanza kabisa mpaka siku hii ya leo. Wengine umekuja mara mbili, wengine umekuja siku zote. Wakati ulivyokuja na ulivyoshirikiana na mimi, Mungu wa mbinguni akubariki sana. Lakini nipende kushukuru uongozi wa kanisa, watu ambao wametoa nafasi ya ibada hizi kuweko mahali hapa na wakaruhusu ama wakakubali kwamba mtu kama mimi niweze kutumiwa na Bwana kusema na watu wa Mungu katika siku hizi. Viongozi wote mlioko mahali hapa, Mungu awabariki sana. Na ninamtukuza sasa Mungu kwamba leo tutakuwa tunahitimisha vipindi vyetu kwa zamu hii ambayo Mungu amenipa kuweko nayo mahali hapa. Na tunamuomba Mungu kwamba ikimpendeza yeye atupe majira mengine ya kuwa pamoja tena kumfanyia Mungu ibada na kumtolea Mungu shukurani. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tumeanza kuangalia hatua, no, tulikuwa tunashughulika na agenda inayosema maombi ya maamuzi juu ya familia. Maombi ya maamuzi juu ya familia. Na kichwa kidogo kilisema mimi na nyumba yangu. Mimi na nyumba yangu. Tukichukua andiko letu kutokea kwenye ile Yoshua sura ya 24 mstari wa 15. Mimi na nyumba yangu. Tukasema hizi siku tutakuwa tunamuomba Mungu kwa ajili ya familia zetu, na jana tukapata wakati kidogo wa kusukuma maombi mbele za Bwana dhidi ya hiki kipengele tulichoanza kukijadili kuhusu vifungo vya familia, na hasa tukiangalia vifungo vinavyotokea kwenye misingi mibaya au asili mbaya za kifamilia. Katika dakika hizi nataka tuanze kuangalia hatua za kushughulikia, hatua za kushughulikia hivyo vifungo ama madhara hayo sasa, ambao ndio vifungo sasa tunavyovizungumza yaliyotoka kwenye misingi mibaya ya kifamilia. Hatua ya kwanza kabisa ni hatua ya kuokoka. Yohana 1:12. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, na hao ndio waliaminio jina lake. Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa ambayo itakusaidia wewe uliyeko hapa, wewe unayetufuatilia na utakayetufuatilia, kuvuka kwenye vifungo vya kifamilia ambavyo ni matokeo ya misingi ama asili mbaya za kifamilia ni hatua ya kuokoka. Unapookoka unageuka mwana wa Mungu. Unapookoka unakuwa mtoto wa Mungu. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio hao waliaminio jina lake. Kwa hiyo wokovu unatubadilishia familia, badala ya kubakia kuwa wanafamilia wa hiyo familia yetu ambayo ina misingi mibaya, ambayo ina asili mbaya. Wokovu unatubadilishia familia. Tunatoka kwenye hiyo familia tunaingia kwenye familia ya mbinguni. Sasa tena Mungu anakuwa baba yetu. Haleluya. Mungu anakuwa nani? Anakuwa baba yetu. Sahi tunaweza kuaccess, sahi tunaweza kupokea mambo ya mbinguni, sahi tunaanza kupata haki za mbinguni. Na kumbuka tulisema mwana wa Mungu anarithi pamoja na Kristo. Kwa hiyo napokuwa mtoto wa Mungu baada ya kuwa nimeokoka na kuwa mrithi pamoja na Kristo, maana yake nina uhalali, nina mamlaka ya kushughulikia hizo vita za kifamilia, vita za kimisingi, kutokea kwenye kona hii kwamba mimi ni mwana wa Mungu, mimi nimeokoka, mimi ni mrithi pamoja na Kristo. Kama mimi ni mrithi pamoja na Kristo, sitakiwi kurithi huo ulevi wa kifamilia, sitakiwi kurithi huo umaskini wa kifamilia, sitakiwi kurithi hizo bangi za kifamilia, sitakiwi kurithi hayo mateso ambayo ni matokeo ya misingi mibaya ya kifamilia. Kwa hiyo unapokutana na ndugu yako ambaye unaona ana haso, anasumbuliwa, tumezungumza hizo dalili hapa, tulizungumza dalili kama tatu hivi nne, mwambie okoka, mwambie tu aokoke. Yaani kuna breakthrough kwenye wokovu. Wokovu ni hatua ya kwanza ya kukusaidia kupenya kwenye mambo hayo ya kifamilia. Hatua ya pili ni maombi ya toba. Nitataja hatua nyingi hapa ili kusudi tupate tena wakati wa kuomba kulingana na hizi hatua nilizozitaja. Kwa hiyo ninakuomba uwe na spidi kwenye mikono yako, spidi ya kuandika. Maombi ya toba, Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 17 mpaka mstari wa 20. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 17 mpaka mstari wa 20. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 17 mpaka mstari wa 20. Nataka tupate wakati wa kusoma haya maandiko hapa. Biblia yangu inazungumza Matendo ya Mitume 3:17, sema, basi sasa ndugu, najua ya kuwa mliyatenda hayo kwa kutokujua kwenu, kama na wakuu wenu walivyotenda. Lakini mambo yale aliyoyahubiri Mungu tangu zamani kwa kinywa cha manabii wake wote, ya kwamba Kristo wake atateswa, ameyatimiza. Hivyo tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Narudia tena, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana, apate kumtuma Yesu Kristo, apate kumtuma Kristo Yesu mliyewekewa tangu zamani. Zaburi ya 51 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 13. Zaburi ya 51 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Sitaisoma, lakini nataka wewe uende ukasome. Ni zaburi ya toba aliyoifanya Daudi. E Mungu, unirehemu mimi sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Hii ni toba aliyoifanya baada ya kuwa amefanya dhambi, kamkosea Mungu kwa uasherati, na Mungu akamtuma nabii kwenda kumwambia ya kwamba hakika hiki ulichokifanya huyu mwanao hataishi. Kwa hiyo akiwa kwenye maombi yake ya toba akasukuma toba ile ya Zaburi ya 51 ambayo utapata wakati wa kuisoma. Tulizungumza siku ya jana mstari wa 5. Lakini andiko la mwisho ni Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 30. Matendo ya Mitume sura ya 17 na mstari wa 30, ambapo neno la Mungu linasema hivi. Neno la Mungu linasema hivi: basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, Bali sasa anawaagiza watu wake wa kila mahali watubu. Zamani zile za ujinga. Ni zamani zipi hizo ambazo ni za ujinga? Zamani za ujinga ni zile nyakati ambazo mimi sikuwa najua kama kuabudu miungu ni vibaya. Zamani zile za ujinga ni zile nyakati ambazo wazazi wetu walienda kwa waganga na hawakujua kama kwenda kwa waganga ni vibaya. Zamani zile za ujinga ni hizo nyakati ambazo tulioa na kuoana bila kuelewa vyanzo vyetu. Sasa hivi Mungu anaagiza, anasema anawaagiza watu wake wa kila mahali, anawaagiza watu wake wa kila kabila watubu. Maagizo ya Mungu baada ya kugundua kwamba tumeyapokea maarifa, anaagiza tutubu. Sio tuanze kwanza kuingoa mizimu, hapana. Tunapoanza kuingoa mizimu tunakuwa tumemiss hatua, kwa sababu kuna miungu ambayo inafanya kazi kwenye familia zetu kwa uhalali. Kuna misingi ambayo na kimsingi inafanya misingi yote inafanya kazi kwenye familia kwa uhalali, ilipewa nafasi. Haleluya. Ilitengenezewa mazingira. Hiyo awali ya ulevi, hiyo awali ya umaskini, hiyo awali ya uasherati ilitengenezewa mazingira ya uwepo kwenye familia. Kwa hiyo wewe unapokuja unaanza kusema toka, miungu inakuwa like who is this one? Anafanya kitu gani? Mbona hatumuelewi? Ametokea wapi? Amekuja kutokea engo gani? Sisi tunaishi hapa miaka na miaka, tangu yeye hajazaliwa, wazazi wake hawajazaliwa, babu zake hawajazaliwa, sisi tupo hapa. Yeye ni nani? Anakuja akitokea wapi? Kwa hiyo sasa toba inachofanya, jambo la kwanza, toba inampa Mungu uhalali wa kuwa Mungu wa familia. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Toba, maombi ya toba yanampa Mungu nafasi ya kuwa Mungu wa familia. Anakuwa Mungu sasa wa familia. Kuna miungu imekaa hapo, kuna mashetani yamekaa hapo, ndio yalikuwa yana sauti, yanaamua mlewe wakati gani, yanaamua mtajirike wakati gani, mfilisike wakati gani, ndoa ziwe na amani wakati gani. Mungu akisikia maombi ya toba anapata nafasi ya kuwa Mungu wa familia, ndio anapata uhalali sasa. Lakini jambo la pili, toba inamuonesha Mungu moyo wa unyenyekevu. Haleluya. Toba inamfunulia Mungu moyo wa mtu mnyenyekevu, moyo wa mtu uliopondeka. Na wote mnajua ya kwamba imeandikwa kwamba moyo uliopondeka Bwana hata udharau. Ni wanyenyekevu tu ndio hukumbuka kutubu. Ni wanyenyekevu tu ndio huwa wanasema nisamehe. Kwa hiyo tunapofanya maombi ya toba, Mungu akiangalia ninatubu, haoni Naomi, hamuoni mtumishi, ila anamuona mtu mnyenyekevu anayetafuta msaada. Tunaelewana kanisa la Bwana? Kwa hiyo ninaenda haraka hivi, jitahidi tu kuandika, yatakusaidia. Lakini jambo jingine, toba sasa inampa Mungu uhalali wa kutusaidia. Toba inampa Mungu uhalali wa kutusaidia. Maeneo ambayo amewapatiliza wana maovu ya baba zao, atasaidiaje sasa? Hawezi kusaidia. Ni mpaka watu tunyenyekee mbele za Mungu, tumwambie Mungu tusamehe. Mimi kama familia ninaomba unisamehe. Ukitaka kuyajua mambo haya, nenda kasome kitabu cha Nehemia sura ya kwanza na sura ya pili. Nenda kasome kitabu cha Danieli sura ya 9. Utakutana na mambo haya. Hawa watumishi wa Mungu, Danieli amezaliwa kwenye familia ambayo imepelekwa utumwani, iko kwenye mateso. Ndani kitendo cha kuzaliwa kwenye familia iliyo kwenye mateso hakikumzuia yeye kwenda mbele za Bwana. Anasema ni kweli, nimekuta wazazi wangu mpo kwenye utumwa, nimekuta mmekamatwa, nimekuta mmefungwa, lakini ninaijua kanuni. Mungu wangu ni Mungu wa rehema. Biblia inasema akaenda mbele za Mungu akatubu, anamwambia Mungu tusamehe, mimi na ndugu zangu, mimi na nyumba yangu tumekutenda dhambi, tumeiharifu sheria yako, hatujawasikiliza watumishi wako manabii, hatujafanya maagizo. Yaani anatubu kana kwamba alikuwepo walipokuwa wanagoma kusikiliza, lakini yeye amezaliwa amekuta. Ndio maana nilipoanza mapema nilikwambia kwamba haya maombi na maamuzi ya familia hayamaanishi kwamba wewe ndio ulihusika. Hapana, Ni ile tu kwamba wewe ni mwanafamilia. Tulisema siku ya jana kama sijasahau, sababu mojawapo inayopelekea watu wajikute kwenye misingi mibaya ya kifamilia ni kuzaliwa. Ile tu umezaliwa kwenye hiyo familia, tayari ushakuwa muhanga wa hizo changamoto na misingi mibaya, kwa sababu wote mpo kwenye msingi huu mmoja. Wewe umeunganishwa tayari kwa njia ya kuzaliwa, damu. Nyie mnajua mambo ya DNA. Mkiwa watu ni wa familia moja, DNA zenu zitasoma vile vile, haziwezi kutofautiana. Hasa kama DNA kwa hali ya kawaida inasoma vile vile, what about kiroho? Na wote tunajua kwamba mambo yanayoonekana yameanzia kwenye ulimwengu wa roho. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo tumeunganikana namna hiyo kwa kuzaliwa. Kwa hiyo hata kama nimezaliwa, waliokuwa wametenda hawapo, lakini DNA yangu, DNA, my God, DNA yangu itasoma vile. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo kiroho tunakuwa tumeungana namna hiyo. Tunahitaji kwenda mbele za Mungu kumwambia Mungu, nisamehe mimi na nyumba yangu. Wakati watu wa Yerusalemu wanafanya walioyafanya, ukuta ukabomolewa wakiwa kule Yerusalemu, Nehemia hakuwa nyumbani. Nehemia alikuwa mahali pengine kabisa, nchi nyingine kabisa, anafanya kazi ikulu. Nehemia aliposikia kwamba kuna uharibifu umetokea nyumbani, Biblia inasema akahuzunika, akaumia. Hakuwepo wakati wanabomoa ukuta, lakini ni ukuta wa nyumbani kwao umebomoka. Kumbuka kichwa chetu kinasema mimi na nyumba yangu, maombi na maamuzi juu ya familia. Nehemia alipoanza kuomba, aliingia mbele za Mungu, akaomboleza, akatubu. Anasema mimi na nyumba yangu, mimi na ndugu zangu. Hajabomoa, hakuwepo wakati wanabomoa, lakini kwenye maombi ya toba alijua hawa ni ndugu zangu, wanapoumia na mimi siwezi kutulia, lazima niumie. You all know, ndugu zako wako vijijini, lakini ukipewa taarifa fulani mbaya, jinsi unavyojisikia. Haleluya. Nehemia akalia akamwambia God, mercy, show us your mercy, tuhurumie, tusamehe. Alipokuwa anatubu sasa kutokea kwenye toba, ndio Mungu akasukuma, akamwambia Mungu ghafla anasukuma msukumo ndani yake, halafu anaanza kukunja sura. Mfalme akamuona Mungu sasa anaanza kumsaidia, hatua za Mungu kumsaidia. Ghafla mfalme akamwangalia, mfalme akamwambia Nehemia, hauko sawa. Akamwambia niko sawa. Anamwambia no, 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 nakujua Nehemia hauko sawa. Niambie una shida gani? Nehemia hakutaka kupoteza muda, akamwambia na shida hii na hii na hii na hii na hii, nyumbani kwetu ukuta umebomolewa, nisaidie niende. Mfalme alimwambia nenda, unataka vitu gani vingine? Hiki na hiki na hiki. Akampatia. Kwa hiyo wakati anaenda kujenga, hakwenda mikono mitupu, nenda kaisome ile habari. Alienda na vitu tayari amepewa vya ujenzi. Lakini sio hivyo tu, mfalme akatuma na taarifa kwamba walinzi wa wapi wapi wamruhusu Nehemia apite kwa usalama. Msaada wa Mungu. Haya yote yametokea baada ya kutubu. Na maombi ya toba sio ishu ya siku moja, kwamba unaamka tu siku hiyo unasema leo unatubu kwenye familia, unatubu kuanzia asubuhi mpaka jioni, unaishia, unaingia kipengele cha kuvunja, maana ni kipengele pendwa kwa wana maombi. Bwana tusaidie sana. Kipengele cha kung'oa ni kipengele pendwa. Yaani utatafuta namna yoyote, hata kwenye shukurani tunasema basi tumshukuru Mungu, tumekuwa na wiki mbili, leo ni Ijumaa tunahitimisha, tuseme asante Baba, nakushukuru kwa kuwa, lakini ninavunja malipizi ya tayari. Yani swala la kuvunja ni agenda pendwa kwa wana maombi. Sasa usianze kuvunja kwanza. Najua unatamani kuvunja, vumilia, vumilia, jipe masiku, jipe muda. Alafu uzuri wa toba unamruhusu Mungu kukusaidia kwa kukuongoza, fanya hiki, fanya hiki, tenda hiki. Bwana tusaidie sana. Hebu zungumza namna hii, fanya hiki, fanya hiki. Yaani maombi ya toba yanamshusha Mungu sana, anaanza kukusaidia namna hiyo. Utakuwa kwenye toba ile, ukihisi umemaliza, kama umedhamiria kutubu, wakati unahisi kwamba nimemaliza kutubu, Roho Mtakatifu atakushurutisha, hebu tubia engo hii. Wewe ulikuwa unatubu tu generally kwamba natubu kwa ajili ya misingi mibaya. Utasikia Roho Mtakatifu anakung'ang'ania kwenye msingi ulioshikilia ndoa. Ukitaka kumove anakurudishia hiyo agenda. Ndani yako hapana amani, zinaanza kuja ndoto. Haleluya. Mimi nimewahi kufanya hiyo maombi, niliomba miezi 4. Yaani agenda nilikuwa nayo ni toba. Siku najikaza kwa kesho, kesho ni kung'oa, kesho. Kesho lazima niwang'oe. Naamka na kitu kingine. Yaani agenda nayoamka nayo ni toba, msisitizo ni kutubu. Sioni kung'oa, naona kutubu.
Ukiwa unatubu, ukitubu, ukitubu, kuna kiwango kikifika utasikia kemea sasa, haribu sasa. Huko huko kwenye hayo maombi hayo hayo, lakini sio siku moja tu namaliza siku moja natubia baba zangu, natubia mama. Una upande wa mama yako, una upande wa baba yako, pande zote mbili zimejikunja kunja kama dawa ya mbu, alafu bado unataka utubu siku moja. Na Mungu amekubarikia una watoto 8, na unatakiwa umpitie mmoja baada ya mwingine. Eti unatubu unatenga siku moja, sio kweli. Inahitaji muda, muda wa mwendelezo, muda wa kuendelea. Yani ujipe muda kabisa. Hii ngoma haina haraka. Haleluya. Ni kama mti uliokaa muda mrefu, umeishi miaka mingi, mpaka mnaona umefika huko juu na matawi, mnaona mti umestawi. Huu mti ukataji wake sio mwepesi, sio mwepesi. Sio issue ya siku moja tunakuja umeshiba kande na shoka unapiga unaanguka. Sio shoka moja. It takes power. Hata ukija na ile mashine haufanyi tu hivi ukaanguka. Utahitaji usukume mashine, usukume na usukume hiyo mashine iingie ndani mpaka itoboe, iingie huko kati. Lakini utakapokuwa umekata huko juu, kuna mizizi iko kule chini. Umeona sasa? Kwa hiyo bado tatizo linakuwepo, mizizi imekita kule chini. Tunaitoaje hiyo mizizi huko chini? Kwa hiyo lazima tujipe muda, lazima tujipe muda, lazima tujipe muda. Umenielewa mtumishi wa Mungu? Lakini toba inaleta nyakati za kuburudishwa. Anasema tubuni basi ili dhambi zenu zifutwe, tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Tumesoma wote hilo andiko, zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Toba inaleta nyakati za kuburudishwa, nyakati za kufurahi ambazo zilikuwa zimeondolewa na misingi mibaya ya kifamilia. Mimi nimeombea sana kuhusu familia yangu na nafikiri bado niko naendelea. By then wakati ndio naanza, ilikuwa ikitajwa agenda inayohusu familia, nikianza kuomba tu kidogo nitalia. Yaani maumivu ni makali, hayabebeki. Familia namna ilivyojivuruganya vuruganya, yani ukiitizama, yani huna namna, yani unasikia tu bora nilie, labda Mungu atanihurumia. Bwana tusaidie sana. Nimeenda hivyo, nimeenda hivyo, nimeenda hivyo, una maumivu hayo, maumivu hayo, maumivu hayo. Walau currently nikianza kuomba silii tena. Yaani hata kama nikilia ni kule kuugua kwa Roho Mtakatifu. Sasa kuna hizo changamoto tunapitia kwenye familia ambazo ukijaribu tu kidogo kugusa familia unasikia machozi. Huna namna, hiyo ndio lugha pekee unaweza kueleza, na sio vibaya, kwa sababu ndio hali iliyopo kwenye familia, ndio hali iliyopo. Unawaangalia ndugu zako, unawaona kazi wanafanya kabisa, lakini maisha yamekataa, yamekataa kuliko kawaida. Kama dada zako unawaona wanapambana, sio wavivu, wanaamka asubuhi na mapema wanaenda kazini, lakini maisha yameshikilia, hakuna anayefurahi. Ndoa zao ni migogoro, wanapigwa isivyo kawaida. Kaka zako aidha ni walevi au wanatapeliwa, wanafanya kazi ngumu, lakini bado wanaibiwa, bado wanadhulumiwa, bado wanafanyiwa kila hujuma, kila fitna. Unaiangalia familia yako, unaona familia yangu iko kwenye hali mbaya, iko pabaya. Unaachaje kulia mbele za Bwana akusaidie? Sasa mazingira hayo hasa ya kulia namna hiyo yanakomeshwa tukitubu na toba yetu ikamfikia Mungu. Anasema ili zije nyakati za kuburudishwa. Ghafla kuna kiwango kitafika, ukishaomba maombi ya toba yanaziruhusu mbingu ziachilie furaha ndani yako, yanaruhusu mbingu ziachilie furaha, burudiko. Sasa tena ukiingia kuomba hausikii kule kulia, zaidi unasikia inakuja nguvu, kwa sababu furaha hii ikija, furaha ya Bwana mnajua wote, furaha ya Bwana ni nini? Ni nguvu yetu. Kwa hiyo furaha ile ikija, ile burudani ikija, haiji hivi hivi, inakuja na nguvu. Awamu hii ukianza kuiombea familia yako, unashangaa unaomba kwa nguvu kwenye dimension ambazo haujawahi kuomba hata siku moja. Nini kimetokea? Tulipotubu, Mungu akaleta nyakati za kuburudishwa, Mungu akazileta nyakati za kufurahia. Jina la Yesu libarikiwe sana.
Pointi ziko nyingi kweli kweli, alafu naona muda nao unakimbia hadi sio vizuri. Jambo linalofuata, hatua, wewe sasa nianze kuyataja tu, miandike tu. Tenda mkajihubirie huko huko ndani. Kweli. Jambo linalofuata, hatua inayofuata ni maombi, no, kuvunja muunganiko mbaya wa kifamilia. Fanya maombi ya kuvunja muunganiko mbaya wa kifamilia. Ezekieli 16:3-4. Ezekieli 16:3-4 ni andiko ambalo tumelisoma siku zote hapa, tumekuwa tukisoma. Anapozungumza anasema, na katika habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa. Siku ile uliozaliwa, nini kilitokea? Kitovu hakikukatwa. Kwa hiyo tunapoomba sasa tunakata kitovu, tunakata muunganiko. We are making a disconnection. Tuna disconnect kwenye ulimwengu wa roho kwamba huu muunganiko uliopo kati yangu na familia ni Ezekieli 16:3-4. Huo muunganiko uliopo kati yangu na familia ninauvunja. Muunganiko uliopo kati yangu na asili hii mbaya ambayo natamani kwenda. Juzi niliwaonesha ule mfano, halafu vitu vimevuta namna hii, vitu vimenishikilia, naenda, halafu vitu vimefuta. Sasa nahitaji kuomba, nimuite Mungu kwa nguvu kukata huo muunganiko. Pita Yesu Kristo, pita hapa. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18 anasema hivi, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu. Mlioupokea kwa kina nani? Kwa baba zenu. Mwenendo mbaya. Waraka wa kwanza wa Petro 1:18. Mtadata leo nawaona mnavyotia huruma kwenye kuandika. Mpate kutoka kwenye mwenendo mbaya usiofaa. Kwa hiyo ukombozi ulikuja na hiyo power ya kututoa huko. Kwa hiyo tunapoomba tunaachilia nguvu na jina la Yesu litutoe. Liachilie jina la Yesu ili kwamba liondoe huo muunganiko. Iachilie damu ya Yesu. Waibrania 9:22 anasema pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Kwa hiyo peleka damu ya Yesu huko, iachilie, inyunyize, ipeleke ili iondoe huo muunganiko. Vunja, kata. Wakorintho wa pili 5:17 na Wakorintho wa pili 10:3-6. Hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, bali silaha zetu zinaweza katika Bwana. Nyie watu, muda umeisha. Watu upande huu wanatia huruma kama ilivyo kawaida yao. Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 17. Alafu Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka mstari wa 6. Kuangusha. Anasema hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, bali silaha zetu zinaweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Kwa tuko na silaha ambazo zitatusaidia kuangusha hizo vitu, kukata huo mnyororo, kukata muunganiko, kuangusha huo muunganiko. Yaani unajiombea sasa, hiyo unajiombea umeshika kitovu. Usisubiri mpaka mtumishi aje kuombea. Weka mwenyewe kitovu kwenye mkono wako, kwenye mkono wako kwenye kitovu. Anza kusema, mimi Naomi Nyanzila Machongo nakata muunganiko wa kina Machongo, muunganiko unaoniunganisha na familia ya kina Machongo kwenye eneo la ulevi, kwenye eneo la uzinzi, kwenye eneo la uasherati. Nakata muunganiko, unazungumza. Nakata muunganiko unaoniunganisha kwenye ndoa za mitara, unajitaja jina, unataja jina ndugu zako. Nakata muunganiko unaotuunganisha kwenye ulevi, huo muunganiko mbaya, unatamka ukoo wako. Amesema kizazi cha 3 mpaka cha 4. Sasa wewe usijikute unaomba kisomi, unaomba kijuaji. Baba, natoa muunganiko kwa ndugu zangu. Ndugu zako wapi? Haujui unakotokea wewe, si unapajua. Unasema, unazungumza, mimi ni ukoo wa Machongo, e Bwana, kwenye ukoo wetu kuna hili na hili, kwenye ukoo wetu kuna jambo hili na hili, nakata, nakata, nakata. You pray, unajidetach. Haleluya. Jambo linalofuata, hatua inayofuata ni maombi ya kushughulikia madhara yaliyotokana na misingi mibaya ya kifamilia. Kushughulikia madhara yaliyotokana na misingi mibaya ya kifamilia. Kushughulikia madhara yaliyotokana na misingi mibaya ya kifamilia. Kitabu cha Mwanzo sura ya 25 mstari wa 21 imeandikwa, Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya Rebeka mkewe, na Bwana akalifungua tumbo la Rebeka mkewe.
Kwa hiyo unafanya maombi ya kushughulikia madhara, maana popote palipo na hiyo misingi kuna madhara inasababisha. Madhara ni kama huo ulevi, umaskini, kuchelewa kupata vitu na kupotea, kutokufanikiwa. Mambo hayo ndio uchelewaji. Mwanzo 25 mstari wa 21. Ndugu zangu, niko namwangalia mama hapa, naona anaenda mdogo mdogo, hana haraka. Kwa hiyo unashughulikia madhara. Tukikemea halafu tukayaacha madhara, tukitoa muunganiko halafu tukayaacha madhara, tutakuwa hamna tulichokifanya. Sawa? Sasa lazima tutibu sasa tatizo lililoingia. Kuna ulevi uliingia, kuna nini viliingia, umaskini umekuwepo sasa miaka mingi. Tunafanya maombi ya kufuta huo uovu, kufuta hayo madhara yaliyozalishwa na hiyo misingi yetu mibaya. Jambo linalofuata, kemea mapepo yaliyopata uhalali wa kuisumbua familia kutokea kwenye misingi mibaya. Pepo. Tukizungumza kuhusu misingi au asili ni general term. Now kuna tu vitu tudogo tudogo huko tuko katikati tunachofanya ufanisi wa hiyo misingi mibaya uwe nani, utendaji kazi wa misingi mibaya uwe kwa ufanisi. Sasa tunapoingia kwenye maombi tunaanza kuvishughulikia hivyo vitu vidogo vidogo, mapepo, mizimu, unashughulikia mapepo. Wakati mwingine kuna hayo mapepo sasa ambayo yao yenyewe yalipewa kazi ya kufuatilia tu eneo la uchumi. Yapo hayo yamekuwa recruited, fuatilieni sasa, maana mapepo ni kama malaika, sawa? Anasema shetani na malaika zake. Kwa hiyo ni kama jinsi walivyo malaika, sasa wao ni mapepo. Hayo mapepo sasa ndio kama Mungu anavyotuma malaika waje kutusaidia. Sasa miungu nayo ina recruit. Kuna pepo la umaskini, lenyewe liko hapo kushughulikia umaskini tu, litafanya kila kinachowezekanika lilete umaskini tu. Lingine linatumwa kwenda hakikisha ndoa yake haitulii. Kwa hiyo unakaa kwenye ndoa kila siku mkisema leo ndio tunaanza kuelewana, mtakako umania wewe hata hautaelewa, ila patawaka hapo ndani, panawaka kweli kweli, mnakuwa mna kesi ya kutatua. Mapepo ya namna hiyo sasa tunaingia kukemea, unatoa, unaondoa, unavuruga, unasambaratisha. Unapokemea hakikisha ukikata mti panda mti. Sijui mnafahamu imeandikwa kwamba pepo amtokapo mtu huondoka, anaenda kwenye maji, anapumua kidogo baada ya kuchomeka, alafu anarudi tena. Haendi jumla, anarudi kwenye nyumba yake, anasema nitarudi nikaiangalie nyumba yangu. Yaani wewe unakuwa nyumba yake. Sisi tunaelewana watu wa Mungu. Anasema nitarudi nikaiangalie nyumba yangu. Kwa hiyo anakuja kukagua, anaangalia, je, ni safi? Ikiwa inamaanisha kuna kitu kingine kimeingia mbadala wangu. Akikuta hakuna kilichoingia, Biblia inasema hivi, anaondoka, anaenda, anakusanya wangapi wengine? 7, wabaya kuliko yeye. Msisahau hicho kipengele cha mwishoni, waovu kuliko yeye. Kwa hiyo kama yeye alikuwa analeta tu umaskini, umaskini tu ule tu umaskini, umemtimua halafu haujaweka chochote, akienda analeta hao mapepo, wanahakikisha wamesimamia umaskini, wanakuletea na kiburi, na mnajua umaskini na kiburi haviendi pamoja. Haleluya. Watakiwa ukiwa maskini uwe mnyenyekevu. Sasa unajikuta ni maskini na una kiburi, sio tu una kiburi, bado unatukana, bado una madeni, ni maskini mlevi, ni maskini mzinzi, ni maskini mgomvi. Ukitandikwa kofi moja unanyofolewa meno, yaani unakuwa una hali tete, kwa sababu tu ulifukuza pepo moja halafu ukaacha kuweka kitu. Ukikata mti panda mti. Praise God. Andika maandiko haya yakusaidie. Mhubiri 18 imeandikwa, abomoaye boma nyoka atamuuma. Mahali kokote ambako kulikuwa kuna changamoto, kuna nyoka anayekuja kuuma popote. Na nyoka ni lugha ya picha ikizungumzia uharibifu ama roho za uharibifu. Waibrania 9:22, pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Hatua inayofuata, omba matengenezo ya misingi iliyoharibika. Usisahau tumeomba sasa kwamba Mungu atengeneze, tumeomba, tumeikemea hiyo misingi, tuanze kutengeneza sasa misingi iliyoharibika.
Omba matengenezo ya misingi iliyoharibika kwenye taaluma, kwenye elimu. Pitia hizo hatua. Umeona kama ni maombi sio ya siku moja eti? Yes. Nakupa hizi hatua zitakusaidia hata ukiwa peke yako. Zaburi ya 11:3, kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Zaburi ya 60 mstari wa 2 anasema umeitetemesha nchi na kuiharibu, upaponye palipoharibika, ulipaponye palipobomoka, maana nchi inaharibika. Hiyo ni Zaburi ya 60 mstari wa 2. Ezekieli 22:30 anasema nikatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mahali palipobomoka ajenge, ili nisiharibu nchi, nami sikuona. Mungu anataka tujenge, sio tushughulikie tu kuikemea hiyo misingi alafu tuache tena pamebomoka. Tukipaacha tena pamebomoka, shida itaingia. Tukiacha hiyo misingi iliyoharibika tumeikemea, tatizo litaingia. Kwa hiyo tunahitaji tukishaikemea tutengeneze sasa. Mimi na nyumba yangu, baada ya kuwa tumeteseka na umaskini, naanza kutengeneza. Nasema wanangu hawatalia nilipolia, hawatahenya nilipohenya, hawatakuwa na changamoto niliyokuwa nayo. Wanangu hawatakuwa na ndoa mbaya, wanangu hawatashindwa kielimu. Mimi sikusoma ila sio wanangu. Mimi sikufanikiwa hapa ila sio wanangu. You pray, unatengeneza sasa msingi, unatengeneza mfumo mwingine. Wanao wanapofika wanamekuta pametengenezwa. Nilikwambia jana, vita ambayo hautaimaliza wewe, wanao watatakiwa kuanzia hapo kupigana ili waende. Na most of us tumejikuta mahali ambapo kuna vita ambazo baba zetu wengine hata hawakuzigusa kabisa, waliacha kabisa, yani muda wa kuishughulikia hawakuwa nayo. Na kuna wengine tunakuta walianza kuishughulikia wakaiacha njiani. Kwa hiyo kabla ya kuendelea na maisha, unaanza kushughulikia hiyo vita kwanza. Unajikuta unapambana hapo kwa kujua au kwa kutokujua, kwa sababu kila ukitaka kwenda vitu vinakuvuta nyuma, vinasema oya, bado tuko huku nyuma, bado huko unakoenda sio kwenyewe, unakoenda huko siko, sisi hatutaki kufika huko, vinakurudisha nyuma. Nao unajikuta unaanzia hapo. Sasa wewe ulianza kushughulikia, wewe umecheleweshwa hapo na watoto wako wacheleweshwe. No, tunaweza kutengeneza, tunaamua. Bwana tusaidie sana. Tunaamua hata kama kitabu kimechafuka namna gani, bado kina kurasa nyingine ambazo bado hazijaandikwa andikwa. Tunaweza tukaandika ukurasa mwingine, tukachana hizo kurasa za misingi mibaya. Sisi tulichelewa kupata, tulichelewa kutajirika, tumetajirikia umri wa uzeheni. Amani imekuja too late. Wanetu hawataishi hapo, kwamba napotengeneza misingi na ichana hizo kurasa zenye misingi mibaya, naanza kuandika kitu kingine, kwamba watoto wangu nyinyi hamtachelewa kufanikiwa, mtafanikiwa kwenye umri wa ujana, mtafanikiwa mapema, hamtakuwa na maisha ya shida, hamtakuwa na kukopa msikoweza kulipa, hamtakuwa walevi. Mimi nimelewa, nimekuja kuokoka, nimeshalewaga zamani. Nyinyi unatengeneza msingi mpya. Praise God. Hallelujah. Jambo linalofuata sasa, omba ulinzi wa Mungu. Omba ulinzi wa Mungu kinyume na mashambulizi yanayotoka kwenye misingi mibaya. Omba ulinzi wa Mungu kinyume na mashambulizi yanayotoka kwenye misingi mibaya. Kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Ukisoma ile utakuta Mungu anamwambia Musa, huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu. Huu utakuwa ni mwanzo wa miezi. Hata kama ulikuwa ni mwezi wa 5, huu utakuwa ni mwanzo wa miezi. Kwa nini? Kwa sababu mimi Mungu nitawafanyia hiki na hiki na hiki. Chinjeni mwanakondoo, pakeni damu yake kwenye miimo ya milango. Sijui kama nimewahi kuwafundisha hapa. Damu ya Yesu inatumika kuleta ulinzi. Kwa hiyo waliambiwa wapake damu ya mwanakondoo. Wote mnajua kwamba mwanakondoo ni nani? Ni Yesu. Kumbuka agano la kale ni kivuli cha agano jipya. Kwa hiyo mwanakondoo ni Yesu. Kwa hiyo walipokuwa wanapaka ile damu, maana yake ni ulinzi. Tunataka kutoka huko kwa wananiliu, kwa Misri. Tunahitaji, hatutatoka hivi hivi. Kuna saa watataka watupige. Paka damu, mharibu akipita anaiona damu. Kwa hiyo pray, nyunyiza damu ya Yesu, jipake damu ya Yesu, paka familia yako damu ya Yesu. Hakikisha kuna damu ya kutosha. Ita ulinzi wa malaika wa Bwana, walikruiti malaika wazunguke hapo, wakae wa kutosha. Zaburi ya 91 anazungumza, anasema mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Zaburi ya 91 mstari wa 10 na wa 11. Kwa kuwa Bwana atakuagizia malaika zake wakulinde, mikononi mwao watakuchukua, mguu wako Katika jiwe. Recruit malaika walinde familia yako. Mimi na nyumba yangu tutalindwa na malaika. Hatutalindwa na Gadaward, hatutalindwa na Suma JKT, hatutalindwa na mgambo, tutalindwa na malaika. Hata kama mgambo tunawaweka, lakini malaika ndio chaguo letu la ulinzi. Praise Jesus. Omba ulinzi wa Bwana. Mungu tulinde mimi na nyumba yangu. Watoto wako wakienda shule waombee, walindwe, mizimu isiwafuatie ikawatrace ikawaona huko shuleni ikaanza kuwasumbua. Pray, omba God's protection, ulinzi wa Mungu uwe juu yao. Lakini jambo jingine linalofuata, weka sadaka, toa sadaka. Waamuzi sura ya 6 25 26. Waamuzi sura ya 6 25 26. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Kile kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 25 mpaka mstari wa 26 utaona Mungu anamwagiza Gideoni, kabomoe madhabahu ya baba yako, lakini usiibomoe hivi hivi. Ukimaliza kuibomoa, chukua ng'ombe, toa sadaka. Haleluya! Chukua ng'ombe, weka sadaka. Ile madhabahu unayoibomoa ile madhabahu watu waliweka sadaka. Now you don't bomoa misingi ya kifamilia hivi hivi, simple and clear. Watu wameua ndugu zao, watu wamechinja ng'ombe kwenye koo zinachinjwa ng'ombe. Kuna watu koo zao zinachinja ng'ombe karibu kila mwezi, kila mwisho wa mwaka wanachinja ng'ombe, kila mwisho wa mwaka wanamwaga pombe. Halafu wewe from nowhere unamaliza, unafunja, unafunja, unakaa unachili mwenyewe, unakula good time. Ha! Sadaka ina nguvu kwenye kusimamisha madhabahu. Weka sadaka, tuma, peleka sadaka mbele za Bwana, mwambie Mungu, hii hapa wameweka ng'ombe, wameweka pombe, wameweka unga, wameweka pesa, na mimi naleta sadaka mbele zako. Na uzuri wa sadaka yetu inakuwa na damu ya Yesu. Damu ya Yesu ni bora kuliko damu za wanyama, ni bora kuliko damu za ng'ombe. Anazungumza kwenye Waebrania, anasema damu ya ng'ombe, damu ya kondoo, damu ya mbuzi, damu ya njiwa havikuweza kumbadilisha mwanadamu. Kwa hiyo Mungu akaamua amtume mwanaye aje aachilie damu yake. Ndio anasema hivi, ni mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya nani? Ya Habili. Damu ya Yesu is the best damu kuliko damu zote zinazotolewa. Haleluya. Sasa njoo na sadaka uliyoiambatanishia damu ya Yesu. Leta sadaka mbele za Bwana. Weka sadaka kwenye madhabahu. Mwambie Mungu, hii ngoma ni ya familia. Na usisubiri tu sadaka mpaka hatua za mwisho, sijui ni hatua ya 10 huko, sijui ni hatua ya 9. Umeomba karibu miezi 8 ndio unakuja mwezi wa 8 unaleta sadaka. Piga kila hatua, unamaliza hatua ya toba, unabeba dhabihu, unaileta pa. Kwa hatua inayofuata unabeba dhabihu, unaleta pa. Nenda na mdogo hivyo kila hatua. Unasikia katikati ya maombi, peleka sadaka, peleka sadaka. Madhabahu ya Mungu ipo, peleka sadaka kule Bwana anakokutuma. Nenda kaweke sadaka, izungumze. Namwambia hivi Gideoni, oya, ukihakikisha unabomoa na unaweka ng'ombe, usibomoe tu alafu ukaondoka amani ya Bwana, watakuua. Bwana asifiwe sana. Praise God. Praise Jesus. Jambo na hatua inayofuata, nihurumieni tu nimalize, sawa? Kwa sababu sina ndio namalizia hata hivyo. Hatua inayofuata, jitangazie uhuru mara kwa mara. Shalom. Jitangazie uhuru mara kwa mara. Mara kwa mara. Unajitangazia, unaitangazia familia yako. Kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari wa 20. Anasema tumbo la mtu litajazwa maneno ya kinywa chake, atashiba maneno ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Bwana asifiwe sana. Maisha ya mtu yanajazwa maneno ya midomo yake, yanashibishwa maneno ya kinywa chake. Kwa hiyo wewe unawajibika, yani wewe ni nabii wa kwanza wa maisha yako. Kabla mimi sijasema nakutangazia, no, wewe ni wa kwanza. Ndani yako, ndani ya kinywa chako kuna huo uwezo, na unatakiwa baada ya haya maombi anza kutangaza, mimi sio mlevi, wanangu hawatalewa, mimi sitakufa kifo cha kijinga, wanangu hawatakufa kabla ya muda, mimi kansa haitaniua, imewaua ndugu zangu lakini sio mimi. Unajitangazia your freedom, you declare it every now and then. Sio unatangaza siku moja unaishia. Ndio maana mnaona nchi ina maadhimisho kila mwaka. Huwa ni tarehe ngapi? Tarehe ngapi?
Disemba, kwani kesho kutwa hapa? Yes. Tunaadhimisha kila mwaka. Yaani hapa ni kujikumbusha. Kama tulianza kusahau sahau huko katikati, tunajikumbusha, oya, tuko huru jamani. Tunaendelea tena na hiyo safari ya miezi 12. 9 Disemba nyingine, jamani jamani, tuko huru. Haleluya. Kwa hiyo na unatakiwa na hiyo kitu. Kila wakati unaamka unajiambia, unawaambia watoto wako, unaamka usiku unawaambia, nyinyi, wewe fulani hautakuwa kama babu yako. Huko wewe umetoka. Wewe ni mwana wa Mungu. Mungu ni baba yako. Mungu ni rafiki yako. Mungu anashughulikia mambo yako. Hautachelewa. Mama yako nilichelewa, ila wewe hautachelewa. Mama yako nililia, ila wewe hautalia. Wewe kwenye watakaolia haumo. Wewe kwa watakaofeli haumo. Unazungumza nao saa hiyo wamelala. Sikia, mwili unakuwaga umelala, lakini roho hailali. Hailali. Kwa hiyo unapokuwa unazungumza nao, hasikii kwa masikio ya nje, lakini moyo wake unapokea. Roho yake inapokea. Roho yake inasikia kwamba ninaambiwa hivi, ninaambiwa hivi. Na Biblia inasema hivi, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Mwili wake ukishakuwa powerful, roho yake ikishakuwa powerful, mwili hauna jeuri. Mwili inabidi utii kile roho inasema. Declare every now and then. Sema, tamka. Hesabu sura ya 14 mstari wa 28. Mungu anamwambia Musa, nenda kawaambie kama walivyosema masikioni mwangu nitafanya. Kama walivyosema masikioni mwangu nitafanya. Kwa hiyo na wewe hakikisha kama unavyosema masikioni mwa Mungu, hakikisha unasema uhuru wako, unasema freedom yako. Ni Hesabu 14:28, wale ambao mjaandika. Hesabu 14:28. Shika sadaka yako sasa. Shika sadaka. Nanena mema, damu ya Itulinde dhidi ya hasira za miungu, dhidi ya hasira za mizimu. Damu ya Yesu itulinde tusipatwe na mabaya, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tena e Bwana, nimekamata na sadaka yangu hii ni kwa ajili yangu na familia yangu, hii ni kwa ajili yangu na uzao wangu, hii ni kwa ajili yangu na wazaliwa wenzangu, hii ni kwa ajili yangu na wazazi wangu. E Bwana, ninaomba kwa sadaka hii ninayoiambatanisha na damu ya Yesu, familia yangu iwe huru, familia yangu iwe huru, huru kweli kweli, huru kweli kweli, huru kweli kweli, kwa jina la Yesu, amen. Baba, ninakuheshimu katika watakatifu wako hawa wa Melinze, wamenipa mkono wa shirika kwa siku zote hizi. Na sasa ninawaombea baraka yako iwe juu yao, neema na nguvu zako ziwe juu yao, uwalinde watokapo na uwalinde waingiapo. Najua kuna watu wamepata mtaji wa kuziombea familia zao. Kutokea hapa wanaanza maombi, walikuwa na maswali hawaelewi namna gani watavuka, lakini kutokea hapa wamepata mtaji wa namna ya kuziombea familia zao. Baba, ninaomba uwe pamoja nao, Roho Mtakatifu aende nao, nguvu zako ziende nao, wasipigane vita hii wakaishia njiani, uwasaidie. Mtume Yesu Kristo, imeandikwa upate kumtuma Yesu Kristo, mtume Yesu Kristo kwao akatende na kufanya. Lakini tutakapopata nafasi ya kukutana awamu nyingine, tuwe na shuhuda za uponyaji wa Mungu kwenye familia zetu. Wabariki kila mmoja mmoja, wabariki waingiapo na watokapo. Ijumaa yao ibarikiwe katika jina la Yesu, amen. Mungu awabariki sana na ninashukuru sana kwa kuwa pamoja na wewe. Karibu tuhitimishe tena jioni. Na ikiwa hujaweza kufanya kwa ajili ya Mungu kujiandaa kwa ajili ya sadaka hii asubuhi, tuna ibada ya jioni. Karibu tumfanyie Mungu ibada hiyo na tumtolee Mungu shukurani kwa ajili ya wiki zote hizi ambazo amekuwa pamoja na sisi. Karibu baba mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe.